Haya mtazamaji, huu ni mwendelezo wa tamthilia ya Stolen Love. Tukiwa sasa katika episode ya 10.
不知可否。
Hebu jipongeze sana basi kama umetoka na mimi katika episode ya kwanza na bado tunaendelea pamoja. Na kama unataka kuendelea kuona basi vipande vinavyoendelea kuanzia episode ya 11 na zingine za mbele zote, hebu comment hapo kwa kuandika tu burudani iendelee.
一寸土，一念木，
Basi mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
长途，
Ni wajibu wangu kujitambulisha kwako kila wakati,
天开在
kwa sababu ni jina langu ambalo basi
往前路，
linasababisha wakati mwingine mambo yanakuwa rahisi kidogo.
一处花瓣
Na mimi namshukuru Mungu sana mambo yanakwenda.
的路。
Haya, karibu sana. Huu ni mwendelezo wa tamthilia ya Stolen Love. Bila shaka mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa burudani. Na kama basi na wewe uko sawa kabisa, hujambo, mambo ni safi. Basi mtazamaji, karibu sana uungane nami twende mbele, burudani iendelee.
令夫人的智勇，孤是见过的。
Najua kuwa mke wako ana akili sana, lakini nahisi atakuwa na tamaa, tena anaweza kumzidi mama yako.
庸才才没有野心，
Ni watu tu wajinga ndio wanakuaga na tamaa. Nisikilize mheshimiwa, mimi najua wewe unawajali watu wako, na siku moja wewe utakuwa mtawala wa nchi hii.
君临天下，野心
Tamaa za mke wangu zisikupe shida, nitamsaidia kukaa sawa, lakini niko tayari kukusaidia wewe utawale hili taifa.
辅佐吧。好，能得太傅夫妇的，
Basi sawa, kwa msaada wako
孤大业可成啊！
mimi niko tayari kushika utawala.
竭心辅佐殿下。
Basi mimi na mke wangu tutakuwa tayari kukusaidia kwa kadri tuwezavyo. Haya, niandikie kitu kinaitwa memorial.
云溪性情，绝不肯同流合污。
Basi moyoni anasema mke wangu hatafanya kazi za hovyo kwa ajili ya huyu jamaa.
下终有反目的一天。
Ukweli ni kwamba vyovyote vile najua moyoni mwangu hata yeye atakuwa adui yangu tu. Lady Zhu amekasirika sana.
东果真如
Taarifa imemfikia. Unasema kwamba umemuona katika kasri la Crown Prince. Nimemuona ndio na kuwasikia kabisa. Kashapelekewa taarifa.
林氏那个，
Inaonekana Lady Lin anataka kwenda kuniripoti kwa huyu jamaa.
快去找火头心腹，该派上用场了。
Sasa sikiliza. Mtafute yule mwanajeshi ambaye ni mpenzi wake wa siri anayechepuka naye. Nataka kuhakikisha lazima tunamkamata. Kuna swali moja nilikuuliza, unadhani kwa nini huyu Lady Lin wakati fulani wakiwa mbele ya Crown Prince, Lady Zhu mama mkwe wake alikuwa akiongea siri nzito nzito mbele ya huyo bibie? Unadhani ni kwa nini? Majibu ya hilo swali utayapata nafikiri katika episodi hii. Binti akiwa anakula vyakula fulani vizuri, unajua bado yuko chini ya ulinzi Akakutana na ujumbe. Ujumbe huu umetumwa na baba yake, ujumbe ukisema, mwanangu usiseme chochote. Kumbuka makubaliano yake na Yuki ni kwenda kumchomea mama mkwe wao kwa Crown Prince, yani kwa mheshimiwa ama kwa mfalme au kwa Crown Prince. Sasa baba amemwandikia anasema, mimi nimekubali kwamba nitabeba hiyo fedha yote. Siamini, ina maana baba yangu amekubali, yani ina maana wamemlazimisha mpaka amekubali yeye kubeba hiyo kesi. Zamani katika haya makasri, mautawala, manini, hizi bureaucracy, siasa zilikuwepo pia. Wanapindisha mambo na wale wadogo wadogo katika siasa wanaokuwa wale wachanga ndio ambao walikuwa wanabebeshwa mizigo, yani baadaye jambo likibumburuka unatolewa kama mbuzi wa kafara.
到一刻钟。
Sasa huyu ni Cha, anapenda sana kujifunza kitu kinaitwa martial arts, sanaa ya ngumi.
成了。
Mama yake yuko mbali kimawazo. Mama, unafikiria nini?
有些事太过顺利不是好事。
Wakati mwingine kuwa mpole si kitu kizuri. Sijui kama nafikiria vitu vingi sana.
刚 才
Una maana gani kusema hivyo mama? Kidogo akasikia lango limefunguliwa. Anayekuja ni Grand General anaitwa Shao Chuyi. Yuko pale na msaidizi wake anaitwa Shui Da.
周府，
Unafanya nini hapa? Huu ni mjengo wa Zhu Family ambako anapatikana Madam Zhu mwenyewe au Lady Zhu.
Maana yake kama wameingia hapa kuna kitu ambacho kimewaleta. Mama mkwe akaja, ambaye basi yeye kwake ni shangazi.
只要做，
Haya, kwa nini uko hapa?
林氏从大营逃脱，
Inaonekana Lady Lin ametoroka kambini.
凡是有可能藏，
Tunatakiwa kumtafuta tena, tusachi kila pahali ndani ya nyumba yako. Pengine atakuwa amejificha humu ndani.
请自便。
Haya basi, nimewapa nafasi, endeleeni. Lady Lin alifungiwa katika gereza ndani ya kambi ya jeshi ikiwa na walinzi wengi. Hasa hata binti hapa Yunshi anajiuliza, huyo Lady Lin amewezaje kutoroka mule ndani? Sehemu yenye ulinzi namna ile, eh? Akamtuma mtoto wake. Basi alimnongoneza sikioni, sisi hatuwezi kujua anachosema. Mtoto alielewa akakimbia haraka na anamkimbilia General Shao Chuyi. Anasema asante sana mjomba mbaya.
是我带我去街市玩，就很爱给他。
Asante kwa kunisaidia. Na nakumbuka Auntie Lee alinipeleka sokoni, kuna maua mazuri niliyaona, kuna mtu mmoja alimpa mkaka wazuri kama hili.
他每
Mpaka jamaa akashangaa.
徐达，
Kumwambia Shida, hebu tuondoke.
怎么了，将军？这
Lakini General, ni kitu gani ambacho kinakufanya tena tunaondoka?
云儿是在提醒我，
Ulikuwa unataka kuelewa?
护老鼠。
Huu ni ujumbe, maana yake ni kwamba katika kambi yetu ya jeshi kuna maspai ambao wanafanya kazi chini ya Lady Lee, Lady Zhu.
他的阿婆插在咱们
Kwa hiyo tunatakiwa kujua ni akina nani hao. Kama tunatakiwa kumkamata Lady Zhu,
回家先把老鼠抓了。
ni lazima kwanza tuwakamate hao panya wanaotuchoma. Huyu ni Crown Prince. Jibu la lile swali nililokuuliza ndio linapatikana sasa hivi. Ukweli ni kwamba Lady Lin ni mchepuko wa Crown Prince. Wana penzi la siri. Ndio maana hata wakati mambo ya siri yanazungumzwa mbele ya Lady Zhu, huyu binti alikuwepo anasikia kila kitu.
你 是一心
Mpenzi, unajua mimi nakupenda, naomba unisaidie mimi na familia yangu. Please, nakuomba unisaidie.
吉林家遭难，
Familia yangu iko katika matatizo.
就一
Naomba utusaidie. Mwamba alimtazama hivi kwa karibu, akamhurumia sana. Binti naye anasubiri kusikia ataambiwaje. Akaambiwa wala usijali, usiwe na wasiwasi. Wakati wakiwa katikati ya jambo lao, Lady Zhu anatokea pale pale.
一对苦命鸳
Hebu jioneni jinsi mlivyowezi nyinyi wawili. Nilijua tu kinachoendelea hapa.
内外，
Hivi mnawezaje kufanya jambo kama hili tena kwa kificho? Sasa unajua ni mama mkwe wa huyu bibie, sababu ana mtoto wake mwingine anaitwa Zhou Yanru. Sasa kumkuta mtoto wake ambaye ameolewa na kumkuta mkwe wake, mke wa mwanae akiwa na Crown Prince, maana yake hilo ni kosa baya sana.
亦若是
Haya, mlikuwa mnataka kufanya nini hapa? Lakini Lady Zhu hakuna chochote. Mama akamwambia mimi nilitega mtego wangu na nilikuwa najua kabisa.
引萧，
Mwanzo nilikuwa namdharau sana Lu Yunxi.
这可
Lakini angalia, kumbe nyinyi ndo wajinga wa mwisho.
一挡
Kwa hiyo fursa hii sasa ni ya kwangu pia.
好刀啊！
Tena inawezekana ujinga huu ni fursa pia kwa Prince Su.
您与林氏那
Ninajua kila mmoja wenu sasa anaelewa kinachoendelea.
必定会传颂，
Stori yenu na mahusiano yenu ni ya muda mrefu kidogo.
待陛下得知，
Ikiwa mfalme atajua, je, unadhani Crown Prince utabaki bado kwenye nafasi yako? Kwa kweli nimefanya makosa sana mama.
一时糊涂无妨，
Ah, kufanya makosa si jambo baya, lakini kurudia kosa ndiyo kosa.
糊 涂一世啊！
Sasa pale tayari ni ujumbe amepewa.
莫非是让我？
Yaani mama, unamaanisha unataka nimuue huyu binti?
死了的人才会，
Lakini mwanangu, ni wafu tu ndio hawafungui midomo. Binti anasikia wanazungumza live hapo hapo akiambiwa. Yaani anasikia kila kitu bila chenga. Sasa jamaa anakuaga anachepuka naye. Leo anatakiwa amnyonge afe.
你难道要杀我？
Ni kweli kwamba utaniua kama huyu mama anavyosema? Binti anatoa jicho kwelikweli. Anatamani alishike mkononi ampe jamaa ili jamaa aone kweli limetoka jicho.
万不能负。
Mbona kama una sita sita, una sita kitu gani? Binti amekausha jicho kweli kweli.
赵楚义，
Nafikiri Shao Chui ako karibuni anakuja hapa. Yuko wapi? Kweli bwana, Shao Chui naye alikuwa anakuja huko.
我那侄儿真是
Sasa ikiwa binamu yangu anakuja hapa, mnamjua alivyo, si ndio?
又 坏
Ni vyema ukifanya haraka kabla hajafika hapa.
一 分一毫，
Lakini mimi sijawahi kukuomba chochote, hata mbingu na ardhi ni shahidi, sijawahi kutaka chochote kutoka kwako.
殿下，跪下！
Mheshimiwa, unamsikiliza kitu gani? Muue huyo binti.
不要杀我！
Tafadhali nakuomba usiniue, tafadhali nakuomba usiniue.
殿，为什么？
Mheshimiwa, kitu gani kinachokuchelewesha?
楼上看。
不要杀我！
Tafadhali nakuomba usiniue. Mwana akamsaliti yule binti pale pale. Maana yake ni kwamba kama amemwacha hapo ni amri kwa mlinzi wake kumaliza kazi. Mama, hiki ndicho ambacho alitaka kifanyike. Binti akapigwa kitanzi pale pale. Ndio maana ninaposema huyu mama ni kigagula, sasa unaanza kunielewa. Mama ana roho mbaya sana, huyu ni bala. We mwanamke mchawi, hata nikifa nakwambia nitakutokea kama jini.
殿下，我们又做到同一，
Mheshimiwa, hatimaye sasa mimi na wewe tunaongea lugha moja tena. Haya, geuza shingo yako. Sasa mtazamaji, anayetafutwa hapa ni binti aliyefungwa katika gereza ndani ya kambi ya jeshi, anaitwa Lady Lin, kigagula mwingine ambaye ametoka kunyongwa muda sio mrefu. Jamaa anaingia hapo ndani, anampata Lady Zhu akiwa anapiga kahawa. Ni katika chumba ambacho mkwe wake ndiko alikokuwa analala. Binti ametundikwa tayari, anaonekana akining'inia pale. Mwanamama akamwambia, kabla mwanangu huyo hajafa, alikubali kwamba yeye ndio msaliti wa familia hii.
辜 负了周家，辜负了
Kwa kweli hata mimi ameniangusha sana.
财迷心窍，周家不深。
Kwa hiyo hii ni kusema ameshirikiana na baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya wanajeshi pia katika kurubuni pamoja na kufanya ufedhuli wa mali za serikali. Kwa kweli amekosa haya.
老身年迈，阻止。
Mimi sasa ni mzee, kwa kweli nisingeweza kupambana naye.
哎呀，
不愧是我的姑母。
Kwa kweli hata mimi umenishangaza sana binamu.
侄儿啊，多让。
Umenishangaza pia.
林氏贪墨的账簿自。
Nilidhani labda pengine basi Yunshi mpaka sasa atakuwa amerejesha vitabu vya hisabati. Wamechelewa dakika chache tu. Kama mwanzo asingeondoka basi pengine binti angekuwa hai mpaka sasa. Haya ni makaburi yaliyohifadhi kumbukumbu za wanajeshi ambao walifia katika eneo ambalo basi wanajeshi kutokea katika eneo ambalo linaitwa Shaoji, likiongozwa hilo jeshi na huyu bwana hapa ambaye anaitwa Shao Chui. Basi kumbukumbu zimehifadhiwa hapa. Ni wanajeshi wengi sana waliuawa na wachache wakachukuliwa utumwani na wenyewe hawakusurvive kwa sababu ya kukaa na njaa utumwani huko. Ila huyu jamaa yeye peke yake akasurvive na baadaye akarevenge, akamwangamiza adui, akarudi akiwa na ushindi mkubwa.
我还手刃了一些富士，
Ndio maana akapandishwa cheo kikubwa sana kuwa jenerali mkuu wa jeshi.
扳 倒周家和太子，
Leo anazungumza maneno makali sana akisema basi kwa kuwa najua adui zangu namba moja ni Zhu family, ndugu zangu mliolala hapa, nataka niwaahidi
让那通敌叛国的贼首。
wale wabaya wetu wote tutawaleta katika haki.
阿弥陀佛，小施主多年未见，
I say Shao Chui, ni muda mrefu sana sijakuona. Unaendeleaje?
多年之前，
Asante kwa kunisubiri.
为我的兄弟们超度，
Hatimaye leo tumepata muda tena wa kukutana.
也没有让我的兄弟们
Kama nisingekuja hapa pengine ndugu zangu wasingeweza kupumzika kwa amani. Huna haja ya kusema yote haya.
是由一位女施主带回。
Kuna barua ambayo mara ya mwisho moja kati ya watu wa familia yako walikuja kuchukua hapa. Katika miaka hiyo basi, wakati ambapo yalitokea yaliyotokea na Na wale wanajeshi walipopoteza uhai.
阵亡的吗？
Basi ni kwamba ukweli ni kwamba binti huyu alipoambiwa kwamba mume wake alifariki au alifia huko, alienda mpaka katika hilo eneo. Alipofika katika ile eneo alikuta watu wakiwa katika hali fulani hivi, watu wote wakiwa wako chini, miili imetapakaa kila pahala, na alielewa kwamba palikuwa na vita kali sana. Na huyo anayemsindikiza ni mfanyikazi wake au mjakazi wake, anaitwa Chiushi. Basi walimkuta huyo mtu wa Mungu hapo. Yule mtu wa Mungu akawasalimia.
阿弥陀佛，贫僧在此地
Anasema nimekuwa hapa kwa siku 10 na nyinyi ndo watu pekee ambao basi mmekuja hapa kutoa heshima zenu kwa wale waliotangulia.
是唯一。
Hebu niambie mnatokea wapi? Wakajitambulisha wanakotokea ni makao makuu.
贫僧有一事相求，施主可。
Je, unaweza kunisaidia?
大师请讲。
Akamwambia sema nikusaidie nini?
贫 僧发愿，需在此地诵经7749日，告慰我。
Nahitaji kufanya maombi kwa siku 49 kuombea waliofariki.
此物
Hizi ni barua naomba zifikishe kwa wazazi wao na familia za wale waliopoteza watoto wao katika jeshi, ndugu zao wapate kusikia na kuona yale ambayo hawa watu waliyaacha katika barua hizi.
可否？
Yaani ni kusema kwamba watu wengi katika jeshi hili waliandika barua.
定不
Sasa walipofariki mzee huyo alikuwa bado ana zile barua, na binti alisema sintakuangusha. Ndipo leo sasa huyu jamaa anapata hiyo habari, ndo akamshukuru sana, akamwambia kwa hiyo kumbe Yunshi alikuja.
临时贪墨，
刑部，那岂不都是老督府的人？
夫人一被带走，他就入宫了。
Taarifa sasa imekuja tena kutokea kwa huyu jamaa ambaye anaitwa Shujaa kuhusiana na Lady Zuo, yule mama wa ajabu sana. Ni kwamba imefanyika husda mpaka tena binti yule Yunshi amekamatwa na kupelekwa tena gerezani. Ndio maana sasa unaona Shao Chui imebidi aondoke haraka sana kukimbia kwenda kutafuta majibu kabla jambo halijawa gumu. Basi binti ndio hivyo. Kumbuka hili ni gereza ambalo mara ya kwanza tuliona alikuwa amefungwa hapa akiwa na bibie mmoja ambaye anaitwa Lady Chang. Tuliona jinsi Lady Chang alivyofariki na alimpatia siri nyingi sana bibie huyu kuhusiana na Lady Zhu au Madam Zhu. Sasa amerudi tena pale alipofungwa Lady Chang. Aliandika kumbukumbu nyingi sana.
于安皇毒杀，又
Miaka 20 iliyopita Queen Yi alinituma mimi kumuua mfalme kwa sumu.
才发生鼠疫
Kulitoka au kulizuka ugonjwa wa maambukizi na zaidi ya watu 29 walikufa.
而亡。我下
Mheshimiwa aliagiza nitengeneze sumu. Siku ile tunakumbuka akiongea naye alimwambia, anti, je, unajua ni jinsi gani ambavyo naweza kumwangusha huyu Lady Zhu, yani kumshinda?
30年，夫人
Tarehe 30 ya mwaka Lady Zhu alinituma mimi sumu ili nikampe kaka yake.
伪造狱中自戕。
Kaka yake na Lady Zhu alikuwa anaitwa Shao Hu. Kwa hiyo basi huyu mama yule bibi aliandika wale watu ambao waliwazuru kwa sumu katika, unajua wafungwa wanaokaa sana muda mrefu gerezani huwa wanatumia vitu vyenye ncha kali kuchora ukutani na wanaacha maandishi. Kwa hiyo huyu binti alijua kwamba huyu bibi atakuwa lazima kuna vitu ameandika katika ukuta.
做夫妻，
Ndio maana alienda tena gerezani pia kwa ajili ya kuona kilichoandikwa pale. Haya, bado picha inaendelea na utamu utaendelea kukolea.
臣妇持家
Sasa huyu bibi ni mnafiki sana. Basi kesho yake akaenda katika kasri kujaribu kumlilia mfalme kwamba yeye ameshindwa kusimamia mabinti vizuri, na hasa kuhusiana na ile issue ya Lady Lin ambaye basi tuliona alivyonyongwa.
错，
Anajisemea kwamba nimefanya makosa sana, nimeshindwa kuwasimamia mabinti na maadili kuwafundisha.
陛 下二屁告
Labda unishushe cheo changu niende mpaka daraja la pili. Mheshimiwa, naomba unisamehe sana. Mara nyingi zamani ilikuwa ndio hivyo, wakiomba labda pengine kuonesha ile busara, hekima na unyenyekevu.
差不多就行了。
Wakati mwingine unaweza kusema nastahili adhabu, nastahili kuuawa, sistahili kusimama mbele ya kiti chako.
已 经被
Kuna maneno fulani unayasema mbele ya mtawala.
灭亲的
Kwa hiyo wakawa wanazungumza hapo yeye na msaidizi wake.
人
Anasema ngoja tuone, maana yake hapa anajaribu kumshawishi shawishi mzee.
安排的如何？
Maana yake mwisho wa siku lazima haki ifanyike.
尚书大人说过，这为 疑犯，但也可求。
Lakini waziri amesema kwamba anamtilia shaka sana Yunshi, huwezi kujua baada ya siku chache baadaye anaweza akatugeuka akafanya nini. Kumwambia wala usijali.
亏我那侄儿不在呀。
Uzuri ni kwamba binamu yangu hayuko hapa.
老夫人，
Kidogo akatokea. Naona umekuja tena kutufanyia maigizo hapa mama. Bibie huyo akimuonaga binamu yake anajua kabisa hapo pagumu. Sasa unajua ni jenerali, hana haja ya kupigia magoti getini. Yeye anaingia tu mpaka ndani. Yaani unasema bado amepiga magoti?
不知道的，
Unajua huyu mama bado ni mzee sana. Sasa nikifikiria jinsi ya kumwadhibu, hebu mwambie aondoke bwana.
让他回去。
Kidogo kamanda akaingia.
这周家贪墨一案虽已查清了，与微臣的姑母
Tayari tumepata ufumbuzi juu ya ni nini kinaendelea kwenye kesi hii.
当家 主
Anti anaonekana anahusika pia.
若是就这样放他走了，他
Unawezaje kumwachia akaondoka hivi hivi?
也不是个。
Anaonekana kuwa hana hatia.
他是这
Sasa sikiliza, huyu amekuwa mwalimu kwa watoto wangu pia.
不 封
Siwezi kumwadhibu kwa umri alionao.
于他，
Watu wengi watataka kuhoji ni nini kinaendelea. Mimi nina wazo mheshimiwa.
您把这个老东西交给
惩罚别人。
Hakika umejitahidi kuniambia kitu kizuri sana. Unapenda kuadhibu watu wengine wewe. Vipi kuhusiana na wewe?
臣自知当街掳走了御史大夫
Ninajua nilifanya kosa kumkamata yule mpelelezi wa serikali akiwa anazungumzia sasa Lord Chen, mama baba yake na Lord Lin.
1000两吧。
Lakini basi hilo limepita mheshimiwa.
安转
Tafadhali nipe nafasi kulimaliza hili la sasa. Akamkubalia akamwambia sawa. Asante sana mheshimiwa.
罢了。
等等，
Subiri.
刘云近日在外拿办周家贪墨府，
Sasa kwa nini? Nasikia habari kwamba uko Liu Yun.
你二人的婚。
Sasa Liu Yun ni princess. Anamwambia kwa nini nasikia uko princess anawakamata na kuwafungia gerezani wafanyabiashara? Yule bibi alikaa kutokea jana usiku. Anapigwa pale jua hatari mpaka pamekucha tena.
以 闻老夫人回忆，
Mheshimiwa kwa kweli amesikia jinsi unavyojutia mambo yako na angependa labda pengine uende katika nyumba ya ukoo kwa ajili ya kuweza kujitafakari pia.
思过即可。
定当身
Asante sana mheshimiwa kwa kile ulichokisema.
勤勉治家。
Nashukuru sana mheshimiwa, hakika wewe ni mtu mwema.
啊，对了，
Lakini pia kamanda amesema kwamba yeye ameadhibiwa na kwamba amemwambia mheshimiwa hii adhabu ambayo ameadhibiwa yeye mtaashia pamoja.
揭榜和你。
Sasa alijua amechomoka. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Kwa hiyo kule gerezani Yunshi alisoma na kujua siri nyingi sana zinazoendelea. Alielewa watu ambao walichukua uhai wao wenyewe, watu waliojiua, jinsi ambavyo yule Lady Zhu amekuwa akifanya vitu sio. Alijua siri nyingi sana. Ilipofika majira ya baadaye kabisa, walikuja askari pale kumchukua.
走了。
Tumetumwa na mheshimiwa tukutoe gerezani. Kwani mheshimiwa anajua?
向陛下求的
Ndio hivyo, General Shao ameenda kukuombea msamaha kwa mheshimiwa mfalme.
明夫人并未曾协助林氏贪墨。
Wamefanya uchunguzi na kubaini kwamba hukuhusika wala kushirikiana na Lady Lin ambaye ni mke mwenzie yule. Sasa mama huko amechoka mgongo balaa. Na bado tena jenerali amepewa mamlaka ya kwamba adhabu atakayoitumikia yeye atashia na anti yake. Sasa shida, unajua jenerali yeye ni mtu wa mazoezi, kashazoea tu. Kwa hiyo anachotaka ni kumnyoosha huyu mama, sababu anajua huyu ndo adui yake namba moja aliyemsababishia wazazi wake kufa na yeye mwenyewe pia kunusurika kuuawa huko uhamishoni wakati ameenda vitani.
祖母，
哎，
Wewe subiri. General amesema asiingie mtu hapa. Kweli amechukua serious kiasi hicho?
谢谢。
Hebu onja kwanza. Kama huwezi kula au kuonja basi inawezekana kuna kitu umeweka kwenye kile chakula.
将军，老夫阅遍医书古籍，至
Sasa General, baada ya kusoma vitabu vingi juu ya tiba, kuna vitu nimegundua. General inaonekana bado hali yake si nzuri. Akapimwa na daktari wake.
将军的脉象，
Kwa kweli mapigo yako ya moyo hayajakaa sawa.
吴太医，
Sasa Dr. Wu, tunafanyaje? Tunawezaje kupata tiba?
我找到了和
Kuna mahali nimesoma mahala fulani kuna mgonjwa alikuwa na dalili za ugonjwa kama za kwako.
我 制成了药。
Na kuna vidonge ambavyo alitumia. Nimejitahidi kuangalia wametumia nini na mimi nimekutengenezea na wewe.
能 有 好转。
Hebu jaribu, labda pengine utapata nafuu.
有效果吗，将军？
Hebu niambie General, unajisikia vizuri?
我回去再制一些药。
Kama zinakusaidia basi niongeze zingine. Basi ukiwa pale kidogo pakatupwa jiwe kupitia dirishani. Kwa hiyo alijua kabisa aliyetupa lile jiwe ni nani. Alikimbia haraka kufika mlangoni, anamkuta ni Cha, yule mtoto mdogo.
超儿多谢大将军搭救，
Nakushukuru sana kwa kuniokoa siku ile.
我感 谢你。
Nimekutengenezea manati hii kama kurudisha shukrani zangu kwako.
你的谢意我收到了，不过你娘亲知道你在这儿吗？
Sasa unajua mama yako hayuko hapa, tutajuaje kama anajua ulipo? Kidogo mama yake akatokea.
一晚，
Lakini mbona saa hizi unacheza huku wewe?
娘会再把自己弄，
Unajua mimi nimependa. Mama usijali, mimi sitapotea tena wala mama.
绝不再踏出州府。
Akamwambia basi usijali, unajua umenishtua sana.
这儿，你可愿随我学武功？
嗯，
Je, unataka kujifunza martial arts Cha? Cha akasema ndio. General, hebu acha utani bwana.
2 年学武艺的好。
Unawezaje kumfundisha mtoto mdogo hivi mambo kama hayo eh? Mtoto akasema mama, mimi nataka.
跟我回去。
Hebu tuondoke twende nyumbani.
何必那么紧张呢？
Lakini kwa nini una wasiwasi?
莫不是有什么隐瞒我的事？
Au una wasiwasi kwamba pengine nitagundua siri zako?
不知将军在说什么。
Mimi sielewi unachozungumza General.
我去了一趟古刹。
Najua ulikotokea eh? Ulienda wakati mmoja kule tulikokuwa na kumbukumbu za miili iliyolala. Baada ya sisi kupoteza katika vita, watu wengi walifia kule.
娘亲，
Mama, naomba tafadhali niruhusu nijifunze na mimi martial arts.
保护娘亲。
Nataka niwe je kukulinda.
周二，这样 吧，
Unasemaje Cha? Unaonaje labda pengine kama ukiweza kuipata hii manati kutoka kwa mama,
把这个弹弓从你
小
basi itakuwa nimekukubalia. Wewe Shaoki, ina maana hutaki nimsaidie mwanao?
不想让他闹腾。
Wewe acha nimpe kile anachokitaka, wala hata kuangusha.
周二，
嗯，娘，我来了。
Mama, nakuja. Sasa alipewa adhabu, kama ataipata hiyo manati kwa mama yake, basi itakuwa ni jibu kwamba yuko tayari kufundishwa kile anachotaka. Kwa hiyo mwamba akakaa pembeni akimwangalia mama na mwanaye kile wanachokifanya, na ndio furaha yake.
我来了。
Basi kuna muda alimrukia mtoto, alipanda mpaka juu kabisa kwenye meza, alafu akamrukia. Sasa mama alishtuka kidogo, bado kidogo angeanguka, lakini mchizi akamdaka pale pale.
归来的风帆，
Mtoto alikuwa na furaha sana.
向晚
Na hii connection ya hii couple, licha ya kwamba hawana mahusiano sasa hivi ni mtu na ex wake, lakini kuna vitu vinawaita, yani kuna kitu kama kinakuja kinakataa. Angalia mtoto wa kike jinsi alivyolegeza midomo. Haya, mume wake kama kawaida anakujaga kwenye zile nyakati nyeti. Fikiria kama ungemkuta mke wako yuko kwenye hali kama hiyo.
就算镜花水月
Jamaa anamwangalia, anamshusha, anaangalia mdomo naye kaulegeza wa kwake. Mtoto wa kike naye macho yote yameshakuwa mekundu tayari. Kwa hiyo mwamba ndo alikuwa anaenda hivyo. Unasema anaenda wapi? Alikuwa anaenda mapokezi. Sasa binti akishikwa mpaka anasisimka, angalia.
我赢了。
Yaani inakuwa kama vile kuna kitu kanajisikia hivi eh? Kama kuna kitu anataka hivi. Basi ndio hivyo mtazamaji, unaweza kuona.
拜师不是小事，
Sikiliza, najua kama unataka sana kujifunza hicho kitu, lakini niruhusu kwamba nitajadili na baba yako.
商 议商议。
Baba mtu akakoroma pale.
爹爹，
Baba,
爹爹，表示我做徒弟了。
baba, nataka kujifunza mambo ya kucheza
爹，
色已晚，
ngumi, lakini nafikiri si muda wake huu.
回复你。
Nitakujibu kesho mwanangu.
嗯，
Basi kwa sababu alikuwa ashambeba mwanae, Akaondoka kama kawaida yake, yeye anakuja kuchukua mzigo wake anaondoka nao. Basi akageuka. Moyoni jamaa akaanza kusema, Yunshi,
我被探出你的真心，
ikiwa hutaki kuniambia unachojaribu kukifanya, basi nitajitahidi uniambie hisia zako na sitaacha kukufuata mpaka nipate majibu.
便有。
Sasa mtoto kumbuka, anataka kujifunza yale mambo ya martial arts. Kwa hiyo hata wakiwa mezani, yani dogo ni kama vile yani haoni furaha yoyote, anataka tu baba yake amruhusu ajifunze vile vitu anavyotaka, hata kula hataki. Yani kanuna, angalia amevuta mdomo, amenuna.
彻儿，你若再这样，可 就生气了。
Sasa cha, hebu acha kufanya hivyo basi. Unajua una njaa, haujala chochote.
你和爹爹到底为何不让我拜师？
Kwa nini wewe pamoja na baba hamtaki kuniruhusu mimi kujifunza mambo ya ngumi?
你就那么想学武艺吗？
Ni kweli unataka kujifunza? Akasema ndio.
那从今日起，偷懒了，
Basi kuanzia sasa sintakukataza tena. Kweli baba, hapo ndo umenikubalia?
答应了。
Ndio mwanangu. Asante baba. Basi akafurahi sana mtoto, baba yake kamkubalia. Na hatimaye basi tumeimaliza episode ya 10 kwa jinsi hiyo. Na ujumbe kutoka studio mtazamaji ni kwamba tutakuwa na episode ya 11 mwendelezo. Kwa sasa pumzika kidogo, tazama hizo 5 nilizokupa leo, alafu tutaendelea. Tutaendelea. Kumbuka basi wakati huo burudani bado itakuwa inaendelea katika channel yangu nyingine ile kubwa kabisa ya Michael Lukindo Mr. Informer. Burudani itakuwa bado inaendelea. Kwa hiyo basi nachokuomba wala usikae mbali na burudani mtazamaji. Wewe fanya vyovyote unavyoweza. Kaa karibu na burudani. Hakikisha utaendelea kuangalia sinema yetu ya Lost Love ambayo iko katika ukurasa wetu wa YouTube unaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Na nataka kuwaambia katika hizi sinema za namna hii ambazo ni historical, basi mara nyingi huwa kuna kuwaga na kuna mahadhi ya sinema za namna hii za aina nyingi. Kuna zile za zamani na kuna zile modern. Kwa mfano hizi ni mpya mpya zile modern. Na kule kwenye channel yetu nyingine tumeweka ya aina hii pia, lakini ni old kidogo, ni local kidogo, ya kwamba ni ancient times, ni ya zamani kidogo. Na si kusema eti ndo sio nzuri, hapana, ina visa vyake vizuri sana na kuna kitu ndani yake ambacho ni cha kipekee sana. Ya, na ulimwengu wa martial art pia upo. Kuna love story kidogo, kuna vitu vizuri ndani ya ile sinema. Kwa mfano kumbuka wakati ule tumemwona Lady Tana alivyoweza kufanya kitu kwa yule bibi, yule Miss Ren, Mrs. Ren, yule binti mrembo au mama yule mrembo, madam mrembo kuliko wote ulimwenguni au kuliko wote katika basi ile nchi yake. Unaona aliweza kumfanyia kitu anaita plastic surgery wakati alipokuwa ameungua sehemu moja ya uso wake, na bibia akarudi akawa sawa kabisa. Na hivi ni vitu ambavyo vinakuonesha kwamba si kusema eti wao wametengeneza zile picha wakati teknolojia hiyo bado hawajawa nayo. Ni vitu ambavyo vimefanyika wakati huu pia, lakini walichokupa ni sinema ambayo inaonesha ule utamaduni wa zamani kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kuchanganya ladha kidogo, ndio maana nawapa ladha kama hii, halafu vile vile pia unapata sinema kama hii lakini ina ladha ya kizamani kidogo. Wewe unachohitaji ni kuhakikisha unakaa tu kutazama sinema zangu zote ili uweze kupata ule mtiririko wa testi tofauti tofauti. Ukikaa sana huku ni kwamba hata hii itaisha tu, si kusema eti ni ndefu sana. Kwa hiyo sasa unachohitaji kukaa ni kukaa karibu na mimi na kuendelea kufuatilia ile sinema vizuri ili kusudi uweze kupata burudani ile vile inavyotakiwa. Haya, vile vile pia nimeanzisha channel nyingine ya YouTube ambayo inaitwa Mr. Lukindo, na ninakumbusha mara kwa mara, hebu fanya vyovyote unavyoweza, nenda katika channel yetu ya Mr. Lukindo, hakikisha ukifika pale basi una subscribe katika channel yetu mpya ya Mr. Lukindo ili burudani ipate kuendelea. Asanteni sana kwa kweli kwa mpaka hapa tulikofika. Kama basi na wewe unafurahi kwamba umefika katika episode ya 10 na tulianza wote katika episode ya kwanza, hebu jipongeze kwa kucomment hapo chini, sema burudani iendelee. Andika tu hivyo, mambo yatakaa sawa. Tukutane kwenye episode ya 11.